Kiukweli ukisema labda utengeneze ajira kwa vijana wote ama watu wote ni ngumu, ni ngumu, lakini kuna namna ambayo unaweza ukafanya kutengeneza mazingira rafiki kwa mtu kuona namna gani basi anapata shughuli wa kufanyaje, wa kufanya, au hata ukamupa idea
Ni ngumu. Mm. Mm.
au hata nyenzo yoyote ya kumwezesha kama hizo mikopo ambayo ameziongelea na nini, inafaa mtu vitu kuna namna zinakuwa zinafanyaje, zinasogea.
Eh. Lakini mimi pia nilitamani kuona kwamba na vijana pia wangezungumza kwamba mifumo ya vyuo vingi vya kwetu hapa haimwandai kijana kwenda kwamba akimaliza kwamba okay, hii ni elimu tu nakupa, lakini kuna plan B baada ya elimu, okay? Kwamba okay, unasoma sio kwamba direct ukitoka hapa utaenda kufanya nini, kujiajiri huko nje. Inamwandaa kwamba okay, wewe ukitoka hapa unaenda kuajiriwa.
You're very right.
Umenielewa?
Yani hiyo kwanza inaanzia kuanzia kwa walimu.
Umenielewa? Yes.
Unakuta unaingia chuo, mwalimu anaanza kukutolea mifano za kuajiriwa.
Mm.
Wewe ukishamaliza hapa umeshaajiriwa zako serikalini, huwezi nikumbuka mimi.
Yeah. Yeah.
Wewe ukishatoka hapa umepata ajira yako, umeenda umeoa, una maisha yako huko, unaendesha gari kali.
Mm.
Sasa ile inajengeka akili, mtu anambia nikishamaliza chuo natakiwa kuoa, natakiwa kuwa na gari, natakiwa kuwa na familia, natakiwa kuwa na kitu gani?
Kwenye kichwa, sure. Mm. Mm, mm.
Natakiwa kuwa na ajira serikalini au sekta binafsi ambayo nalipa vizuri.
Mm. Mm.
Nakumbuka mimi kuna wakati ambao tuko chuo pale tulikuwa kuna mjadala ambao ulikuwa unaelekea, tulikuwa tuko kule mwenye tunasema hosteli, au hata kwenye corridor za pale vyuoni tulikuwa tunaongea sana.
Mm.
Wewe kazi ambayo unasomea na mshahara kama kazi ambayo unasomea mimi.
Yeah.
Uko unaona inakuwa ni mpaka mtu unaogopa kusema kozi ambayo unasomea.
Ndiyo.
Bana kozi yangu. Au unakuta wewe unasomea kozi ya kike, unasomea human resource mobile. Uko unaona unaanza kuwa muoga.
Ya nini hiyo? Yeah, sure.
Uko unaona. Sasa unapeleka mtu anamaliza chuo. Ndio kama kuna video moja ilitrend sana juzi kwa mtu anasema mimi mshahara chini ya 700,000.
Mimi bila uniajiri.
Sasa in reality anko
Bro. Alafu kitu kingine ambacho nimekiona pia na nimeki-experience, hata mimi pia nadhani hata wengine pia wame experience. Kwa mfano sekta binafsi ama hata hizi za serikali. Mtu amemaliza chuo, anapoenda sasa, okay, nina cheti changu kizuri tu na GPA yangu nzuri tu, umeelewa? Lakini sasa unapofika mle ndani unasema mimi naomba kazi, unaenda kufanyiwa interview, pale chini inaandikwa kabisa note katika ile maelezo kwamba note, uwe angalau una uzoefu wa miaka isiyopungua 5. Nyie 5 isiyopungua 5. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa ni challenge.
By the way, kuna Kamila, unajua kuna kazi ambazo hata iweje inahitaji mtu ambaye tayari ambaye ana uzoefu.
No, ngoja nikwambie kitu kimoja.
No.
Uzoefu unautoa wapi kama hujapewa nafasi ya kuonyesha kile ambacho unacho?
Okay, sawa, ndio unakuwa uzoefu unatoa wapi? Tunarudi katika mifumo zile za ufundishaji ambao tunapata kule chuo.
Yes.
Je, unamtengeneza huyu mtu kwenda kwa mshindani au unatengeneza muhitimu? Vyuo nyingi zinatengeneza wahitimu na sio washindani.
Wahitimu, yes.
Uko unaona eh? Kwa sasa kitu ya namna hiyo ndio inapelekea nakuta vitu unapokutana na kesi kama hiyo, uzoefu ukifikiria wewe hauna hata uzoefu. Tuko mfano hapa katika media, tuko katika media. Anakuya mtu kutoka university, let's say anakuya kufanya field, alafu anafika hajui kuandika news, pengine kwa mwaka ya pili au ndo anamaliza, hajui kuandika na ni yuko mwanachuo, na ukiangalia marks zake yuko very bright. Unaona changamoto hiyo?
Yeah, in theory, not in practical.
Uko naona Unakuta yuko bien, lakini mwita hapa niandikie news.
Yeah. Kosa tufanyaje? Kwa sababu pia
Ndio tunao mifumo zile za ufundishaji zisitengeneze wahitimu, ila zitengeneze wataalamu.
Watu ambao wanayo uwezo. Mtu unamaliza pale, labda mtu unasomea tunasema hiyo tunasema nini, uandishi, journalist, atoke pale mtu anaye uwezo, akifika hapa akiwa kuomba kazi Quantum set camera anaweza, nenda kule sijui matext anaweza, sijui edit kila kitu anaweza, utangazaji
Kwa hapo kama nimekuelewa kwamba mifumo ibadilike pia iwe kivitendo zaidi, Isiwe kuingia darasani na kusoma tu in theory, yani tutaandika kama ni kesi mtu anasomea sheria ataandikiwa vifungu vya sheria zaidi ya 500, lakini kumbe akiingia pale mahakamani hawezi hata kuendesha kesi.
Zaidi.
You understand? Kwa hiyo mimi nadhani hii swali ni nzuri sana. Ili tunahitaji mjadala. Tunahitaji mjadala kusema kweli. Yaani producer, tusikie sisi hapa tunahitaji mjadala kuhusiana na hili swala.
Mimi nakumbuka naanza kazi ya utangazaji, alafu edit audio nimejifunzia kazini.
Sawa? Kweli? Ah, pole sana.
Na nimetoa chuo. Na ndio nafundishwa.
Mimi nasoma chuo na ninafanya kazi.
Sasa wewe ulikuwa na bahati. Ukiwa shule, ukiwa chuo alafu unafanya
Nikiwa chuo na ninazamu redioni.
uko naona unafanya kazi. Kwa hiyo sasa ukawa unapata experience kazini huko unafanya kitu gani? Unasoma. Sasa kuna wale ambao wanakosa fursa ya kupata kazi. Kwa hiyo inatakiwa hata huko vyuoni wasome katika mazingira ya kwamba mtu anakuwa anaona kama anafanya kazi. Anatoka pale huko, yani journalist. Ni kama ndio maana unaona hizi
Accountant pia apewe ofisi pale pale, yani
uko naona? Ndio maana unaweza ukaona leo hii
apewe hela. Akimbie nazo au kijana unamwambia masuala ya kuna nini? Kuna nini sijui, au unamcholea makabati tu imetosha.
Wanajua
Hela hesabu ili azizoee yani.
Wanatakiwa kuwa na mafunzo rafiki kulingana na kitu ambao wanasomea. Uko na mfano Kamila.
Nadhani pia waziri atakuwa amelisikia hii.
ST Bongo, nyumbani kwanza.